Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, once again ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mi binafsi kama Christy Boy underscore TZ na kusogeza wena kutokea pa BongoMedia1 is all about ngoma ya Umukwano ya mtu mzima Tommy Flavour Young King au Scorpion kutokea pale Kings Music Records, akiwa amemshirikisha bosi wake Official Alikiba mwenye followers zaidi ya milioni 6.2 pale katika ukurasa wake wa Instagram. E bana, kushinda tuzo kama COLLABO bora ya mwaka 2020. E bana, by the way, unafahamu kwa mwaka uliopita 2020 ziliachiwa ngoma nyingi sana kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia COLLABO nyingi ziliachiwa, lakini COLLABO hii ya Tommy Flavour featuring Alikiba na ngoma yao ya Umukwano by the way imejinyakulia tuzo kama COLLABO bora kwa mwaka uliopita 2020. E bana, kupitia mashindano ambayo yalianzishwa kwa njia ya mtandao pale kwenye official page ya Instagram ya mwanadada Diva the Boss aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala za Leo before pale Clouds Media Group. E bana, alianzisha tuzo ambazo zilikuwa zikipigiwa kula na mashabiki wengi ambao wanamfuatilia mtangazaji huyo Diva the Boss kwenye official page yake ya Instagram, ambapo zilikuwepo kategori mbalimbali, zilikuwepo category za best international artist, lakini pia ilikuwepo category ya best male East Africa, best upcoming artist, kulikuwepo kuna category ya best female artist in East Africa, lakini pia kulikuwepo kuna category ya best gospel page, nikimaanisha kwamba zile page za udaku, lakini pia kulikuwepo kuna category ya zilikuwepo nyingi, best entrepreneur, lakini pia TV gani ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Kwa zilikuwepo category mbalimbali, hata pia zilikuwepo ile category ya best online TV bana. Kwa hiyo katika hizo category mbalimbali mwanadada Diva the Boss alikuwa akiposti category hizo, lakini pia akiwaambia mashabiki wapige kura ni nani ambaye anastahili kunyakua tuzo hiyo. So kupitia Diva Media Award by the way ndio iliweza kuandaa tuzo hizo, lakini pia kwenye hicho kipengele cha best collaboration by the way, Umukwano ilikuwa ikichuana na ngoma zingine kali ambazo zilitoka kwa mwaka uliopita, lakini kwa bahati nzuri ngoma hiyo ya Umukwano ya mtu mzima Tommy Flavour Young King au Scorpion ni ngoma ambayo ilipigiwa kula nyingi na mashabiki wakidai ya kwamba ndo ilikuwa ngoma bora au COLLABO bora kwa mwaka uliopita. So ngoma ya Umukwano ya mtu mzima Tommy Flavour ikatunukiwa shahada kupitia Diva Media Award, wakisema kwamba ndo ilikuwa ngoma not ngoma, ilikuwa ndo COLLABO bora ya mwaka 2020. Na sio tu kupitia Diva Media Award, mimi mwenyewe binafsi nilifanya research kupitia peji mbalimbali za watu ambao wamekuwa na dili sana na masuala ya muziki na uchambuzi wa muziki. Basi wamekuwa wanaitaja ngoma hii kama ilikuwa ndo COLLABO bora kwa mwaka uliopita, kwamba hakuna COLLABO nyingine ambayo ilikuwa kali kama COLLABO ya Umukwano ya mtu mzima Tommy Flavour featuring Alikiba. Nazungumzia ni ngoma ambayo mpaka this time kule katika YouTube channel ya mtu mzima Tommy Flavour Young King tayari na views zaidi ya milioni 2.9, inakaribia kufikisha views milioni 3. Bana, hiyo ndo good news kwa wale mashabiki wote wa msanii Tommy Flavour aka Young King, lakini pia mashabiki wa official Alikiba. Lakini pia baada ya mwanadada Diva the Boss kuitunuku ngoma hiyo kwamba ndio ilikuwa COLLABO bora kwa mwaka uliopita, bana, mtu mzima Tommy Flavour aka Young King au Scorpion alidondoka pale katika sehemu ya comment section, lakini pia akamshukuru mwanadada Diva the Boss.
Lakini pia kwenye kipengele kama cha Best Female Artist mwanadada Nandy alinyakua, lakini pia Upcoming Artist alimtaja mwanadada Zuchu. Lakini pia kwenye kipengele cha Best Male East Africa alimtaja mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutokea nchini Tanzania. Lakini pia kwenye kipengele cha ngoma bora ya mwaka 2020 bana akaitaja ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Lakini pia kwenye kipengele cha Best Online TV akataja SMS, nikimaanisha simulizi na sauti, ambayo inaongozwa na mtu mzima Sky Wizi au Skywalker Frederick Bundala. Lakini pia kwenye kipengele cha peji za udaku ambazo zinafanya vizuri kibongobongo kwa mwaka uliopita akamtaja Kelly Mastoli, au sio? Lakini pia kipengele cha Best International Artist, nikimaanisha msanii bora wa mwaka wa kimataifa, akamtaja Wizkid Dayo all the way kutoka huko nchini Nigeria. Lakini pia kwenye kipengele cha mtangazaji bora wa kiume akamtaja mtu mzima Skywalker maarufu kama Frederick Bundala, au sio? Lakini pia kategori zilikuwa ni nyingi kweli kweli, lakini bila shaka main point ilikuwa ni kutaka kukusogezea ujue ni watu gani ambao kwa namna moja au nyingine Diva the Boss aliwatunuku tuzo akidai kwamba walifanya vizuri kwa mwaka uliopita, lakini Umukwano ikitunukiwa tuzo ya COLLABO bora ya mwaka 2020 kwa wasanii wote ambao waliachia COLLABO kwa mwaka uliopita kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, au sio? Lakini pia mchongo mwingine ambao mimi binafsi na kusogezea ni kwamba Tommy Flavour Young King yuko mbioni kuachia album yake mpya ambayo very soon itaenda kuachiwa official. Siku za hivi karibuni amefanya mazungumzo kupitia Simulizi na Sauti. By the way, akaulizwa ni kitu gani ambacho wao binafsi walikuwa wameenda kufanya kule nchini South Africa, ambapo yeye binafsi aliweka wazi ya kwamba kuna issue nyingi ambazo walikuwa wameenda kuzifanya kule nchini South Africa, ikiwemo pamoja na kukamilisha baadhi ya ngoma ambazo wao binafsi zinatarajiwa kuachiwa very soon kutokea kwenye album zao mpya. Akaweka wazi kwamba yeye na Alikiba wana ngoma nyingi ambazo wameshafanya na kinachosubiriwa tu ni ngoma hizo kuweza kuachiwa official. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ngoma ya Umukwano ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King au Scorpion alomshirikisha mtu mzima Alikiba bana, kuwa ndo ngoma iliyokuwa best collab kwa mwaka uliopita? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comments section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina kama nilivyokuambia before, naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.